Eneo la Western part of Kenya ambalo Waluhya wanakaa limekataa kutulia leo. Wamekataa kutulia baada ya Edwin Sifuna kufika. Umati mkubwa wa wananchi ulijitokeza kumkaribisha Sifuna alipokuwa upande wa Kitale, kitu ambacho kimeweza kuonyesha William Ruto uungwaji mkono sioni mahala ambapo atatoa. By the time msafara wa Edwin Sifuna ulipotua upande wa Moi's Bridge, Trans Nzoia, Wakenya walishangaa, kila mtu alikuwa hivi. Nilikuwa tu nimeketi na Wakenya wenzangu mahala fulani hapa nje tukiwa tunaangalia msafara wa Sifuna. Kila mtu ako hivi mako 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 wala la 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 la, yani upande wa Moi's Bridge wananchi walimuagika. Na hili ndilo eneo ambalo Bwana Farouk Kibet, Moses Masika Wetangula, Musalia Mudavadi wamekuwa wakizunguka wakiambia wananchi wamuunge William Ruto mkono ili 2032 William Ruto aweze kurudisha naye huo mkono. But kulingana na mambo yalivyo na jinsi ambavyo nimesikia sauti kutoka kwa ground zikisema Ruto aende nyumbani. Bwana Ruto Western peke yake atapata 1%.
Uchumi uimarike. Mama mboga mnasemaje? Boda boda mulidanganywa. Abduction lizikome. Wakenya wamechoka. Na ahadi za uongo. Vijana mnasemaje? Watoto wetu ili wasome. Ukora na ufisadi. Jameni tumetekwa. Mama mboga na bodaboda tulidanganywa tutekwa pesa kwa mfuko. Vijana tukaambiwa tutakuwa empowered. Sasa tunaambiwa tufanye mjengo. Wakati umefika sasa, wacha kiwarambe. Wapi Gen Z Badi, Samuel Republic, Abigail Gikonyo, twende sasa. Nairobi munasemaje? Sifuna unasemaje? Mount Kenya munasemaje?
Kilichonifurahisha ni the bull fighter Boni Khalwale, naye alijiunga na huu msafara wa Sifuna upande wa Trans Nzoia. Yeye aliweza kusema kwamba Wamekuwa wakisema kwamba Waluhya kazi yao ni kupiga isukuti peke yake, kudi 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 kudi. Sasa Bullfighter ameweza kuambia watu wa Western wakuje pamoja, wamtoe Sifuna aibu, na hilo limeonekana.
Wamesema kwamba sisi tunajua kucheza isukuti peke yake, hatuna kura. Muko na kura, hamna kura? Na hiyo kura mtapigia nani? Mtapigia nani? Khalwale the bullfighter of Kakamega.
Mbunge wa Embakasi Mashariki mwenye anamezea mate kuwa gavana wa kaunti ya Nairobi hakuachwa nyuma.
Mrembe Kande, Mrembe Swa, Mrembe Mia, Mrembe Tibim, Mrembe Tialala, vijana ha. Leo tumekuja kwenyu hapa nyumbani, tumeleta kijana wenyu, tumeleta Sifuna. Sifuna aende wapi? Sifuna aende wapi? Sema State House. Sifuna aende wapi? Sifuna aende wapi?
Alipozungumza aliwaambia Wakenya kwamba kulingana na umati ambao umejitokeza 2027 hakuna kusubiri, tupige kura, tungoje matokeo tukiwa State House.
Nyinyi ni akina nani? Pale ni akina nani? Nyinyi hapo ni akina nani? Hata sisi ni Sifuna. Sasa tunasema hivi, hapa tuko na mtu mmoja ambaye lazima turudishe wapi? Lazima turudishe wapi? Lazima turudishe wapi? Mliambiwa mtapewa kazi. Nani ako na kazi pale? Nani ako na kazi pale? Mama ako na kazi pale? Mzee ako na kazi pale? Hakuna pesa ya hospitali, hakuna kodi ya nyumba, hakuna karo ya shule, hakuna pesa ya chakula. Kisha mnaambiwa mko na serikali. Serikali bandia sio bandia? Serikali bure sio bure? Bora serikali au serikali bora? Mimi nataka kuambia hivi, 2027 tutashikana mundu humundu, ana kwa ana, bega kwa bega, na turudishe Kasongo wapi? Kabila zote zitashikana, kwa sababu shida ya Mluhya ndiyo shida ya Mkikuyu, shida ya Mkamba ndiyo shida ya Mjaluo, shida ya Mkalenjin ndiyo shida ya Mtaita. Shida zetu ni moja, na shida yetu ni gharama ya maisha iliyo wapi? Shida yetu ni corruption, shida yetu ni gharama ya maisha, shida yetu ni hizi mahindi zetu zenye haziwezi iva kwenye shambani. Na tunasema ya kwamba 2027 kura itapigwa. Piga kura, kisha tuende State House. Hatutangoja kura isabiwe, tutangoja isabiwe tukiwa State House. Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala.
Sifuna ni mtu ambaye Oburu Odinga, Gladys Wanga, William Ruto waliweza kudunisha, wakasema kwamba wakimfukuza kutoka kwa chama cha ODM hatakuwa na umaarufu wowote.
Kila siku nataka nichukue fursa hii, nataka nichukue fursa hii niwashukuru watu wa soko hapa. 10 bob zenu zimefika, mjipigie makofi. Sisi hatuna haja na pesa ya Kasongo, tutatembea na nguvu za wananchi, tutazunguka Kenya mzima kwa sababu tuna ajenda moja tu. Huyu jamaa amenyanyasa watu, mifuko ya watu haina pesa, zaidi ya yote ameua vijana wetu. Ndio maana tunasema Kasongo one term. Nataka kujua hapa Matunda kuna kura ya Kasongo hapa? Hapo kwa mti kuna kura ya Kasongo? Munasemaje Matunda? Museme asikia akiwa hapa Sugoi, munasemaje? Ruto! Ruto! Tutatembea pamoja. Tutatembea pamoja.
Even Kawira Mwangaza kutoka Meru, the Iron Lady kutoka Meru, naye alikuwa upande wa Moi's Bridge katika tour ya Sifuna ya Western part of Kenya.
Tuko na gavana Kawira Mwangaza.
Kutoka Meru.
Kama kuna new signing ambayo Sifuna aliweza kufanya, mtazamaji wangu, ni kumleta Komando ambaye ni governor wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya upande wake wa Linda Mwananchi. Komando at some time alikuwa anashuka mpaka kutoka kwa gari, anaenda kuact kama traffic officer, kusongeza magari yatoke kwanza, msafara wa Sifuna upite. This is respect. Na Komando ilipofika wakati wake alisema tu kwamba amesikia sauti ya wengine wakisema tu kwamba Mluya hawezi akaungana. Wakati huu watu wameungana.
Wanasema sisi hatuwezi kuweka kura yetu pamoja, hata tuwezi kuwa na rais kwa sababu kura yetu ni ya kila mtu. Tuko pamoja wakati huu, tuko pamoja wakati huu. Wacha nione mikono ya Sifuna, wacha nione mikono ya Sifuna.
Mtazamaji wangu, trust me, hii wave ya Sifuna imeweza kumaliza viongozi wengi nguvu upande wa western part of Kenya.
DJ Sweda kwenye lililo.
Hii wave ya Sifuna imeweza kumaliza viongozi wengi nguvu upande wa western part of Kenya. Musalia Mudavadi, Moses Masika Wetangula, akina Didmus Barasa, John Waluke. Have seen even Moses Wetangula amepiga picha ili kuweza kuonyesha wananchi kwamba yuko ngangari, kwamba yupo nyumbani kwake Farouk Kibet. Wamepanga namna ambavyo wataenda kuempower akina mama upande wa Narok. Sasa imagine Wetangula aoni kwamba Waluhya wale ambao alikuwa anasema tu kwamba wako nyuma yake na watampea William Ruto kura, wameenda upande wa Sifuna.
Nani ameninyang'anya hiyo vitu yote? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Na ndio maana sisi kama Linda Mwananchi tumesema hatutapambana na hawa nzige wadogo, tunaendea ile nzige iko State House kule juu ili tuweze kusafisha nchi hii yetu. Mimi nina ripoti kwa watu wetu wa Moi's Bridge na watu wa mkoa wa Magharibi. Tumetembea Kenya hii nzima kama Linda Mwananchi. Tumekuwa pwani kwa kina Mwashako, huko hakuna kura ya Kasongo. Tumekuwa Umasaini Kajiado, tumeenda Narok, tumeenda Nakuru, hakuna kura ya Kasongo. Kule mlimani mnajua kuna kijana mdogo anaitwa Meso, aliwaonyesha kule Ol Kalou na mlima mzima hakuna kura ya Kasongo. Ngoja Moi's Bridge, ngoja sasa niwapatie ripoti. Ati Kasongo anasema hapa Moi's Bridge ndiye atatoa kura. Moi's Bridge, Moi's Bridge, hapo juu kuna kura ya Kasongo, pale kuna kura ya Kasongo, hapo wakulima, hapo Raimas Cakes kuna kura ya Kasongo hapo, pande hii kuna kura ya Kasongo na huku kuna kura ya Kasongo. Sasa kwa sababu hapa ako hapa karibu tu, nataka mseme asikie. Moi's Bridge mnasemaje? Amesikia kweli? Moi's Bridge mnasemaje? Kasongo, William Ruto. Na tunasema one time kwa sababu sisi hatumchukii Mheshimiwa William Ruto, lakini serikali yake imetunyanyasa, imetukandamiza, hatuna pesa. Wale wenye pesa, pesa inakatwa mingi, hakuna hata pesa ya kuenda kupiga sherehe. Siku hizi sherehe iliisha, hatuwezi peleka watoto shule, tukienda kutafuta matibabu SHA haifanyi, na zaidi ya yote anapiga vijana wetu risasi. Vijana wa Kenya wamesema, Mheshimiwa Ruto, hauwezi kutuua na ututawale bwana.
There is one thing Ambayo ninaomba uweze kujua, hawa wananchi ambao wanamfuata Sifuna, Sifuna hawapei pesa. That is natural pure love. Sifuna hawapei pesa yoyote, lakini ikifika upande wa serikali lazima watoboke, lazima wapee wananchi pesa. Akina Wetangula wakija upande wa Western wakizungumza na wananchi, they must give them the tokenism. The shock which awaits President Ruto come 2027, hata amini. William Ruto anashindwa afute nani aache nani. Kindiki upande wa mlima umeenda. Mliona kile ambacho kilifanyika upande wa Ol Kalou. That is what is going to happen in 2027. People of Mlima and Kenyans at large, they are going to eat President Ruto's money na waepe wasimchague. Number 2, Moses Masika Wetangula. William Ruto hata anashindwa huyu Masika amfuta ama amuache, kwa sababu baada ya mlima kuenda, William Ruto alikuwa amepiga hesabu ya kuvisia visia upande wa western part of Kenya, akamtuma mtu mwenye anaitwa Farouk Kibet Kiberiti, kaenda pale kajaribu kupita pita hapa na pale kuzungumza na wananchi. Sifuna ndio huyo amekuja amefagia uchafu wote ambao akina Atwoli walikuwa wamepanda upande wa western part of Kenya. Sasa hivi western it is pure sifunated. Naomba niweze kuuliza hili swali, ni wangapi ambao mtapea Sifuna kura? Nyosha mikono juu kama rais wa taifa letu la Kenya. Kama umenitazama mpaka hapa, naomba uweze kuniambia papa hapa chini, Ezra, mimi kutoka mahala fulani, Sifuna yuko na kura yangu kama rais wa Kenya. Niambie hapa chini, kwa sababu trust me, William Ruto amekuwa akisema eti kwamba wapinzani wake watakuwa na wakati mgumu sana mwaka ujao. Yeye miaka 4 hakuna kitu ambacho amekifanya. Kazi ni matusi, kazi ni kutuma mawaziri kwenda kutukana wananchi. I don't know what is your take, but hili wimbi la Linda Mwananchi limefunika serikali, limefunika nguvu ya ODM. Sasa hivi hata bargaining power ya ODM hakuna, kwa sababu Sifuna ameenda na ground yote ya ODM. May God bless you. Keep on watching. Naendelea kuwaletea yale ambayo yanaendelea.